Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mama, mi nataka nikutoe huko nikulete huko kwengine ambapo ili jambo kidogo linasikitisha, linahudhunisha, linatufanya sisi wengine tujifikirie mara tatu tatu. Kweli wanandoa wenye ndoa halali kabisa ya Kiislamu wanaachana kwa kutupiana virago nje. Hilo ni jambo la kusikitisha mamangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli Niffer wa kumfukuza OG, vitu vyote kuvitupa nje, watu wanasema mambo yalikuwa mabaya juzi. Baada ya Niffer kusema jamani, msinihusishe na OG kwenye chochote, kumbe huku nyuma tayari alishatoa vitu vyote. Usishike tama mama, usishike tama, dhambi. Lakini mambo yaliyotokea ndo hayo. Niffer kamfukuza OG. Sasa sijajua nani alotoa talaka. OG katoa talaka ama Niffer katoa talaka? Haki ya Mungu, kwa sababu Masi kafukuzwa, kamfukuza ndani. Sasa mwanamke toka ametoa talaka.
Tuseme Niffer kamfukuza mume wake kwa kisa
Akaamua tu labda mapenzi yameisha.
mapenzi hayawezi kuisha kirahisi rahisi kwa jinsi tulivyokuwa tunamuona OG anavyohangaika naye vile alivyokuwa kule, afu leo itakuwa kuna kitu kikubwa. Na kitu kikubwa mimi ninachojua inaweza kuwa kwenye kachiti au la kwenye biashara. Inaweza kuwa vitu hivyo inaweza kuwa kwenye
Sasa kwenye biashara mama, watu si wanasema lile duka Niffer alimfungulia mumewe kwa sababu alimuona hana biashara.
kwa hiyo Niffer alimfungulia mumewe duka.
Mapenzi ya mahaba.
Mashallah, mashallah,
Mapenzi ya mahaba.
mke mwema.
Lakini unajua pesa ya mwanamke inavyokuwa? Akishakuazima dakika mbili, ukimwambia nitakulipa kesho, na
Hey. Ngoja nikwambie, pesa ya mwanamke akikupa hapa, mmeka hapa, ukisimama tu hapa,
anakuuliza nataka pesa au utanilipa sasa?
utanilipa saa ngapi? Saa ngapi utanilipa? Ukitoka ukirudi anaye, basi unajua leo hapa kumeharibika hichi, kumefanya hivi,
Ilimradi tu mpe pesa yake.
ningepata ile pesa, ningefanya hivi, ningefanya vile. Lakini sio wanawake wote wako hivyo.
Sasa
Sio wanawake wote wako hivyo. Kama ndio ampe mumewe pesa amdai kimbwa kinguruwe, hakuna hicho kitu. Hakuna, sio wote.
ndio maana
Kuna watu wanatoa kabisa pesa yao kumpa mumewe afanye maendeleo, afanye kila kitu cha maana. Yeye anaiacha tu ile pesa mpaka siku ya siku mume mwenyewe anafikiria.
ndio kitu ambacho Niffer amefanya, anairejesha.
Anakurudishia kwa sababu si umempa, umemwazima.
Ni kweli,
Anakurudishia tena, anakurudishia na faida juu.
ni kweli. Na ndio Niffer alichokifanya bwana, alimfungulia duka kwa wale ambao wanajua wenyewe, wenye za ndani zao wanasema hivyo.
Ndio.
Alimfungulia duka kwa ajili ya kufanya biashara, lakini kikubwa kilichowashtua watu ni kutengana kwao, mbona ghafla? Na ukizingatia mama OG alikuwa anahangaika kipindi Niffer yuko ndani.
Si
Wewe mwenyewe ulikuwa unaona kwenye mitandao.
ndio. Nilikuwa naona video watu wanatuma, wanaposti, wanamposti OG.
Na alikuwa analia.
Lakini siri ya mtungi aijuae kata. OG tunamuona mzuri, handsome boy nini, hatuwezi kujua ya ndani ya nyumba.
Ni kweli.
Hatuwezi kujua sisi.
Ni kweli.
Sisi sio watu ambao tuna microscope tukayajua ya kwao. Kwa hiyo ya kwao wenyewe wanayajua wawili wale waliofanyiana.
Ni kweli. Ni kweli.
Niffer hawezi tu kukurupuka hivi hivi tu mara hii adai talaka kwa mumewe, lazima kipo kapigwa na kitu kizito.
Mimi bado najiuliza itakuwa Niffer kapewa talaka ama OG ndo kapewa talaka?
Mwanamke hadai talaka mpaka kitu kizito kimemfika. Sisi tuna subra sana, unajua. Una subra, unavumilia mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, ila mara ya nne kitu kizito kikikufika, oh, mwenyewe unaiomba talaka kwa sababu unaona hapa hakuna mustakabali wa ndoa, hapa kuna ufisadi tu sana.
Unakimbia. Kwa ina maana kuna kitu kimetokea. Ufisadi ndio dile wameona.
Kweli, wala si uongo.
Mama, lakini ndo amtolee vitu nje, avitupe nguo zake nini nini, nasikia zote zimetupwa nje.
Unajua mapenzi yakiisha huwa ni chuki kwenda mbele. Unajua mapenzi yakiwepo, mume unamuona kama dhahabu kila saa, baby unataka hichi, baby unataka hichi. Yakiisha mama, unamuona kama matapishi. Hata awe anang'ara kama mwezi mchanga, unamuona kama matapishi. Nakwambia kweli, kitu kikiondoka moyoni, hasa sisi wanawake tuna chuki mbaya sana. Hata jasho lake utasikia Ananuka vibaya, midomo akisema ananuka mdomo. Yani kila unapomwangalia unaanza kumtoa kasoro mbaya tena mbaya mbaya. Mapenzi yakiwepo mwanzo huwa mazuri sana. Na ukiwa umeanza na mapenzi na kumaliza na mapenzi, huoni kasoro za mwanamume. Hata akila, yani ukimchukia, hata akila linachakua chakua, linakula vibaya, unaweza kusema hivyo. Lakini mwanzo, kila midomo yake mizuri, anasema vizuri, anazungumza vizuri. Hashuo tu, hamna lolote.
Shughuli. Bwana, kuna kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa sababu juzi kama jana kama sikosei, aliandika waraka mkubwa sana mtandaoni Niffer, akasema sasa hivi hataki kuhusishwa na chochote kinachomhusu OG. Mara sijui OG tapeli, asiandikwe mume wa Niffer tapeli. Anaitwa OG na anafanya biashara zake za duka. Kwa maana hiyo yeye asiunganishwe kwenye chochote. Akiwa ametapeli watu, akiwa ameumiza watu, Niffer asihusishwe kwenye chochote kile.
Makubwa ndo nayasikia kwako. Mi unajua nikipita kwenye mitandao, nikiingia kwenye peji yangu, vinavyopita mbele yangu viwili vitatu vinne ndo naviangalia. Na si viangalii kwa kusema ndo nataka nikae nipoteze time yangu, vinakuwa vile vya kupita. Lakini sana nikiingia kitu nachoangalia, kama mfano nimeingia kwa shehe fulani anatoa misaada, naingia kwenye dini, naingia kwenye vitu kama hivyo.
Ndio naingia hapo sana.
Na bado ninasoma na utu uzima wangu bado naendelea kusoma vitu vingi vya dini.
Mashallah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinanipita mpaka mniambie nyinyi. Kwa hiyo kama imetokea hivyo, mume katapeli watu, kusema kweli kusimama na mume tapeli ngumu sana.
Alafu inatafua.
Hasa na wewe ukiwa una jina ambalo unafanya biashara, ni ngumu sana kusimama na mume tapeli. Lakini kama mume si tapeli, kwa hiyo angesimama naye.
Ni kweli.
Kama katapeli watu, kwa hiyo na yeye ana haki, anajivua gamba, kwa sababu wote si wataonekana matapeli wawili.
Wote wataonekana wezi.
Kwa hiyo hajakosea Niffer.
Haja.
Kama ni kweli, kama ni kweli, narudia tena jamani, msinihukumu. Kama ni kweli alilofanya sahihi.
Sawa sawa. Na kutaka kuachana.
Na pengine kakaa kasema naye, unajua kuna ule utaratibu wa kuwa mume mfanya biashara, mke mfanya biashara, mnakaa kwanza mnafahamishana. Nadhani atakuwa kalifanya hilo kwanza. Unamuuliza mume wangu, hey, ilikuwaje? Sasa naomba urudishe hizi pesa za watu. Fanya 1 2 3, au hapa nitakusaidia kwa hili, likimalizika basi lisijirudie tena. Nadhani inawezekana alikuwa kafanya hicho kitu.
Inawezekana. Inawezekana.
Kwa sababu kama ndio limetokea kwa mara ya kwanza, na sijui kama Niffer hajakaa ndani siku nyingi sana za kusema hilo tukio limetokea yeye akiwa hajui chochote. Itakuwa mengi anayajua, ndio maana kaamua hicho kitu.
Ndio maana kaamua kuondoka.
Ndio.
Inamaanisha inawezekana ikawa hili sakata la kuitwa mume tapeli limemuumiza sana kwenye moyo. Kwa sababu mama, sio juzi au jana, watu wengi naona huko mitandaoni wanalalamika kuwa waliagiza mara simu, wanaletewa simu mbovu, wengine wanasema waliagiza sijui vitu, wanaletewa vibovu havijafika, vingine pesa imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mambo ni mengi mama.
Lakini vitu si waliagizia, walipelekewa, walitumiwa, si ndio? Au walitumiwa simu mbovu?
Simu mbovu tu ndio ilienda. Nimepataga ile moja ya dada anasema simu alipeleka mbovu akaomba irudishwe, ikarudishwa, akipiga simu hapokei.
Mungu atusaidie na hizi biashara wallahi. Biashara bahati nasibu ujue. Pengine mtoto wa watu anafanya biashara, lakini kuna mkono wa mtu unapita hapo, mtoto wa watu adhalilike. Nyie, biashara za mitandaoni zina mtihani mkubwa sana.
Inawezekana.
Huwezi kujua, huwezi kujitabiri. Usikae mtandaoni ukasema mimi ndio nafanya biashara, mimi ndio yani mwaminifu, mimi ndio kila. Hakuna. Yani wewe omba Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ile biashara unayofanya na wenzako wanaiangalia kwa jicho hilo hilo unalotaka wewe.
Na wanaitamani
Ndio wanaweza kuja akakutilia uhasidi, ufisadi, biashara ukaona wewe unafanya kitu kizuri, lakini watu wakapokea kwa vibaya. Inawezekana pia hivyo kwa dunia sasa. Watu utasikia oh, hasadi hakuna, zipo sana sana sana, za siri ni zipo na za dhahiri, wallahi zipo.
tena kubwa ambazo nyingine hujategemea kama utazipata.
Mimi sikatai kuwa niseme eti pengine kafanya kusudi, pengine inawezekana kuna kitu kimemtokea. Mungu atamsaidia lakini.
Allahumma amin.
Amsaidie OG arudi kwenye akili yake.
Amina, amina, amina.
Maana mambo yanaumiza haya.
Mambo yanakuwa mengi mazito
Ukiona mtu katoka kwenye ndoa hivi hivi linaumiza hilo.
sana sana. Mungu awasaidie watoto wangu wazuri wale. Walipendezana ujue.
Wote vijana.
Walipendezana sana vijana, watoto, alafu wapambanaji.
Alafu mwanaume inaonekana alikuwa anapenda.
Lakini nikwambie,
Mwanaume inaonekana alikuwa anapenda sana naam.
mtu maarufu hakai na maarufu mwenzie.
Ndio maana kaka Haji akawa wapenzi wa kike.
Mafahali wawili bwana hawakai zizi moja. Lazima kutatokea kitu fulani hivi. OG naye si maarufu pia. Kwa hiyo ndio hivyo tena. Mungu atusaidie.
Ana umaarufu wake.
Mungu atusaidie.
Allahumma amin. Sawa, mimi nataka tuzungumzie hichi kitu ambacho kiko hapa kabla sijaenda kuzungumzia kwenye hao wanaume wa shoka waliokuwa wanatukana na mitandaoni. Nini hizo mama?
Hii ni product ya nguvu za kiume plus, kwa sababu sasa hivi ni janga la taifa, la dunia nzima, janga la dunia kuwa wanaume wanakosa nguvu za kiume. Kwa hiyo Mama Love Kungwi nikatoa product hii, nguvu za kiume plus. Hii ni plus, hii kwa wazee na vijana.
Okay.
Vijana ambao hawana nguvu. Alafu nimegundua toka nimeianza biashara hii, wanaume wengi wana matatizo haya, na nikasema kwa nini nisijikite kwenye hichi kitu ambacho Mungu atasaidia, ataweka mikono yake, kwa sababu nataka kuwaponesha binadamu. Unaweza kuwa una mume wako mzuri, handsome boy ndani ya nyumba, ana pesa na kila kitu, lakini kama hana nguvu za kiume, uhandsome wake unaula?
Hiyo mbaya. Mbaya sana. Huwezi kula handsome kama
Huuli. Kwa hiyo nguvu za kiume kama hana, suluhisho liko kwa Mama Love Kungwi. Lakini pia nimegundua wanaume wengi wanapenda kuhudumiwa na wanawake wenzao. Kwa mfano mimi nimetokeza kuifanya kazi hii, mtu anaweza kuniambia siri zake nyingi ambazo mimi naweza kumtibu kwa kupitia kwa kuzungumza tu.
ni wanawake zao.
Nafanya huduma hiyo pia kwa kuzungumza naye mtu, utafanya hivi, utafanya hivi, nafanya hiyo huduma pamoja na kuwapa dawa. Kwa hiyo suluhisho la wanaume ambao hawana nguvu za kiume ipo kwa Mama Love Kungwi ile Superwoman. Hii ndio nguvu za kiume plus. Hii ni plus. Kwa sababu gani plus? Inaweka vitu vingi. Hii kama mabilingani pia yanavimba, yana matatizo, inaondoa.
Okay.
Inaondoa uvimbe wa sehemu za siri, inasafisha mirija, inafanya uume usiwe legelege, inamfanya mtu anakuwa mkakamavu ndani ya tendo la ndoa. Bwana, heshima ya kitanda ni nguvu za kiume plus.
Sawa sawa.
Akiwa mwanamme ana pesa, matajiri wengi hawana nguvu za kiume.
Ni kweli.
Kwa hiyo nawaita kila siku nasema matajiri, matajiri. Unaweza kuwa una pesa zako nyingi lakini nguvu za kiume huna, basi kila kitu margea. Lakini pia wale ambao wana mizigo midogo, hii ni big machine.
Okay.
Big machine kwa wale ambao wamejichua sana au mizigo yao midogo hawamfikishi mtu popote, mtu ana kijiti cha kibiriti. Kwa hiyo hii inamsaidia. Hii ya kupaka na kufanya masaji kidogo kwa muda fulani. Kwa hiyo kile kitu kinakuwa vizuri kama vile anavyotaka yeye. Hii inaita
Sawa sawa. Big machine. Sasa hizi kwa mfano mtu akiwa anataka kuipata anaipata vipi?
Hii anaipata kupitia, kwanza ofisi yetu ipo Ilala Bungoni, Dar Herbal ipo hapa Bungoni. Lakini pia kupitia mimi ananipigia mwenyewe Mama Love Kungwi le Superwoman 0713 99 99 93, namba Mama Love Kungwi le Superwoman.
Mama Love Kungwi. Sasa.
Mwenyewe kabisa ujio wa viwango, pata big machine mtoto wangu mzuri, usidhalilike.
Usipate